Kiasi ambacho nashangaa kwa leo kinatoka kitabu cha Hashil Sefu, Mimi Umapati na Mapinduzi ya Zanzibar. Muhammad Yusufu ananiandikia Zawadi, umetoka kitabu bwana, Hashil Sefu ameandika kitabu cha mapinduzi bwana, nataka uje hapa bwana utufanyie pitio. Lakini mimi hapo rafiki zangu washaniletea kitabu kabla, na nilipokuwa na kiherehere sisubiri kumaliza kitabu, nawaambia jamaa, nimemaliza ukurasa wa na nimemaliza sura ya kwanza. Hashil Sefu anakuja na buku hilo hatari. Sasa machamchamu wangu watulia hata dakika mbili wanipe hiyo hatari la nini, hilo buku lina nini? Hebu Sheikh Mohamed tuambie lina nini? Zanzibar jamaa shapata nakala, wengine wananialika, nashangaa mimi mtu kutoka bara Mtanganyika ndio ninaitwa hapa nije nikieleze kitabu cha mapinduzi ya Zanzibar. Basi lakini nadhani kubwa zaidi ni kuwa kukutana kwangu mimi na Harith Ghassani. Na nilikutana na Harith Ghassani wakati ule 99 nilipokwenda kumwona Sheikh Muhsin Barwani. Harith yeye akaniambia kuwa anataka sana kuandika kitabu cha historia ya Zanzibar mapinduzi. Basi mimi nikamwambia Harith, mimi nitakuomba uje Tanga, mimi ninamjua mtu mmoja, mzee mmoja anaitwa Muhammad Omar Mkwawa. Siku aliponiambia neno hilo mimi kanishtua. Anasema yeye alikuwa mmoja wa watu walioweka kambi Kipumbwi, ambayo ile kambi waliwaleta Wamakonde wakata mkonge pale, wakawafundisha mbinu za kupigana, wakawavusha kuwaleta Zanzibar kuja kufanya mapinduzi. Siku ananiambia maneno hayo, nikamtazama mzee Mkwawa. Mzee Mkwawa analeta porojo, ananiambia kweli. Sasa Mohamed, mimi nakwambia kweli. Sasa yale maneno alikuwa ananiambia, sasa mimi niko usalama taifa mimi. Ananitajia na mtu alimuingiza katika usalama. Sasa mimi aliniingiza usalama taifa Ali Mwinyitambwe. Sasa ninavyohadithia yale majina ya watu, zile tarehe. Unajua mtu kama ametunga kitu utakijua hiki cha kutungwa, lakini kama ni cha kweli kimetokea. Akaniambia lakini kubwa zaidi kwangu mimi alinisaidia. Asema mimi ni mtoto wa dada yake Chifu Adam Sapi Mkwawa. Mkwawa mimi ni mjomba wangu. Na nilipomtaja yeye, basi mambo yote akawa mepesi. Mchukueni huyo atatufaa. Naam. Sasa pale mimi nikawa msaidizi wa Dr. Harith Ghassani kwenye kitabu chake Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru. Hicho hapo, hebu nipatie bwana hicho hapo. Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru. Hiki bwana. Miaka karibu 7 mimi niko na Harith Ghassani kama msaidizi, research assistant wake. Nataka kupa kisa utacheka.
No.
Siku tulipokwenda Kipumbwi sijapata kumuona Harith amefurahi kama siku hiyo.
Na nini ilikuwa furaha yake sasa?
Siku alipozungumza na mzee Mkwawa nyumbani kwake Makorola Tanga. Huyu mzee maskini Mungu yote aliyofanya hayo kafa maskini, alikuwa kapanga chumba kimoja banda la uwani, anakaa na mkewe. Nikampeleka pale Harith, mimi nikaondoka. Wamezungumza sana, nilikuwa kama saa 3 saa 4 nikaondoka zangu. Nimerudi saa 7 nimchukue labda. Akaniambia Mohamed, mimi niache, sijamaliza na mzee Mkwawa. Nikasema mazungumzo gani? Saa 3, saa 4, tena nimemkuta Harith Amesawajika. Si yule ambaye mimi nimemzoea, mtu ambaye jovyo nikifika pale atanichekesha. Nimemkuta amekalia mgongo. Unajua kukalia mgongo? Ya, sisi tunakaa hivi, unakuta mgongo mtu ndo amekaa namna hii. Yaani anaonyesha ile ni dalili ya mtu ambaye amechoka. Na maskini siku ile mama yetu pale alitufanyia dhifa ndogo, akatufanyia lunch pale, wali wa nazi na samaki. Tukawa tumekula tumemaliza. Twende, akasema hapana, wewe nenda, nirejee baadaye. Niliporudi Harith ananiambia, Mohamed, Harith amesoma American University Cairo, hapa kina Michigan. Michigan alisomeshwa na Professor Mazrui, na yeye Harith alifanya mimi nikajuana na Mazrui, tukutana Mombasa. Halafu akaenda kina Harvard. Ananiambia, Mohamed, mimi nimetembea maktaba zote Marekani. Nimefika mimi Uingereza, Rhodes House, maktaba zote unazozijua. Maneno aliyoniambia mzee, tuko kwenye gari yangu tunakwenda nyumbani. Maneno aliyoniambia mzee Mkwawa sijapata kuyasikia mahali popote. Kuwa kwenye ardhi ya Tanganyika Nyerere aliweka jeshi la Makonde kwenda kupindua serikali. Hili hakuna yeyote aliniambia. Zipo classified documents zimefunguliwa. Hakuna hii. Sasa mimi ndio alivyoniambia. Sasa mimi kada hadithia kila kitu. Sasa tulipokwenda sasa Kipumbwi ndio anakwenda kumuonyesha sehemu yenyewe hii. Katuchukua mpaka chini walipokuwa wanaweka majahazi yale. Ukitazama kwa nje kama hivi, wewe unaona kichaka tu. Kwanza Kipumbwi na mambo hiyo. Jirani kuna jeshi, kuna kambi ya jeshi la wananchi. Halafu unajua wewe ukiambiwa hichi ni kijiji cha wavuvi, wewe unajua kipato cha wavuvi. Unakwenda kwenye duka asubuhi, tumefika kama saa 2 saa 3, unamkuta mama, binti, mama mwanamke kashika duka kwa muda. Ndani unamsikia mumewe anasoma Qur'ani. Ndio huyo anamalizia swala dhuha, ndio atakuja dukani, mama mtoto anashikia pale. Unamtizama yule mama, unatizama kwanza alivyovaa. Unatizama lile duka lilivyosheheni bidhaa. Unamtizama yule mama mikono yake. Unajua wanawake wetu si wake zetu kwa dhahabu. Hii kijiji hiki cha wavuvi hiki. Tunapita mitaani unakuta vijana kama alivyokaa Talibu vile. Easy. Unatizama t-shirt alovaa, unatizama miwani. Vijana lazima wavae dark glasses zile. Unatizama vile viatu rubber shoes zilizovaa. Unatizama ile saa iko mkononi. Naambia Arif. Bwana we. Mbona hivyo? Sema ndio Kipumbwi. Kumbe pale bwana toka enzi na enzi pale. Kwa sababu nasema ikifika magharibi Zanzibar wakiwasha taa. Wanaziona. Na kwa pale ni mwendo mfupi sana kufika Zanzibar. Sasa na tuko chini pale, anaambiwa hapa ndo tuko vyombo vyetu. Na katupeleka mahali ile nyumba mpaka leo ipo, kusema hapa kabla tujavuka hapa tuko tunakuja kunywa chai hapa. Tunakula kabisa. Halafu sisi tunavaa mavazi kama ya wavuvi na tumechukua nani makuti yale tumejifunga kama kofia vile. Pato yote kituona anajua hawa wavuvi hawa, hatushughulikii sisi, tunavuka. Wanaingia porini Zanzibar, kwenda kuwaweka kwenye kambi yetu kule. Wameiva. Kwanza kupiga kura SP 61, 63 kushiriki kwenye uchaguzi, 64 kupindua kabisa. Katupeleka na kwenye nyumba wazokana wakaa wale zamani sisi tukaita manamba. Halafu akasema sasa tukitoka hapa mimi nataka kupelekeni kwa Victor Mkello. Huyu ndiye alikuwa kiongozi wa wafanyakazi wa mashamba ya mkonge Siku zile trade unions zina nguvu. Kufika Victor Mkello, kwanza unatizama ile nyumba kwa nje ile, nasema huyu mtu bila shaka alikuwa mtu mkubwa sana, kama ameweza wakati ule kujenga jumba kama hili, maana haifanani na nyumba yoyote pale mtaani. Nguvu mali. Tumekwenda kumkuta maskini yupo kwenye tandiko lake la umauti, na alipotuona kanyanyuka pale kitandani anatutizama. Kwanza katizamana na Mkwawa. Hawa walikuwa macomrade wakati wa harakati za mapinduzi, hawakuonyesha recognition. Sheikh Salim, assalamu alaikum, habari za? Hapana, kama vile hawajuani. Sasa Harith PhD huyo bwana kasoma mengi, ile yote anasoma ile. Ya ile akiwatizama na kutizamana yote ile yeye anasoma na kuja kwenye hadithi ya mimi nyumbani. Kwa ile body language yake peke yake ile mimi mwenyewe ana neno la Harith hapa kutumia, anasema speaks volumes. Ile peke yake inasema maneno hata kama wenyewe hawajafungua kinywa. Baadaye tukaja kujua Victor Mkello alikuwa anajua sisi tumetoka Hague, tumekuja kumkamata kwa mauaji yaliyotokea Zanzibar. Na nakwambia miaka 7 Harith anakwenda Maskati, anakuja Zanzibar, anakuja Tanga. Mzee Victor hakufungua mdomo wake kusema nini alifanya katika mapinduzi ya Zanzibar. Lakini Harith bwana ana moyo bwana. Naambia Harith, si utafilisika bwana. Wewe ndege mpaka Dar es Salaam, ndege Dar es Salaam, Zanzibar, Dar es Salaam, ndege hapa, utafilisika bwana. Mimi nimesoma hawa wote, nimewasoma vizuri mimi huko nikoanza utafiti, lakini utafiti wangu hauwezi kukamilika bila ya kauli ya Victor Mkello. Vile zile confidential intelligence report zile za Waingereza zinavyomweleza ndio hivyo hivyo, wanasema slippery as a fish, ni mtu akamatiki, huwezi kumkamata. Kawashughulisha sana Waingereza huyu, na mimi hapa ninasoma kwake. Sasa ikatokea, unajua binadamu ni binadamu, ikafika katika hii miaka 7 hii tumejenga rapport, akajua kuwa huyu Harith huyu ni mtafiti hasa, anataka kuandika kitu huyu, wala hakuja hapa kunikamata mimi. Siku moja tumekaa kitanda chake kama kile, sisi tunakaa hapa, tukifika pale sasa tumesha Harith, anambia Harith, wewe unajua kama mimi Mwarabu eh? Anamtania. Sasa mimi Mwarabu. Lakini Harith hakuchukua ile kama utani, kwa sababu Victor wa Mkello ni mweupe. Ya unaweza kusema huyu amechanganya, anasema mimi Mwarabu. Lakini asemi Uarabu wake kupata visa, mimi Mwarabu bwana, si unaona hivi? Wallahi. Anatuambia mimi Mwarabu. Akaambia Harith, hebu niambie kitu kimoja. Yeye atakujua. Sisi tumekutengenezeni nyinyi mambo yenu sawa sawa. Mambo yote tumetengeneza sisi. Tumekupeni serikali. Hivi. Hii serikali tumekupeni. Kimetokea nini nyinyi kwenda kuchafua mambo? Sasa baada ya Harith ananiambia, mimi ile kwangu mimi opening ile kuwa leo Victor Mkello analeta blame kwetu kwa sisi tumeharibu mambo, kwa mambo wametengeneza wao, sisi tumeharibu. Wametengeneza nini? Asiweze kuamini kitu cha kwanza alichosema kilichomuuma. Asema nini? Nini nyinyi kwenda kumuua Hanga? Kakaa na msuli wake hivi na shuka yake. Iko picha kwenye kitabu utamwona nani Victor Mkello.
Asema nini? Nini mkwenda kumuua Mkelo? Kwenda kumuua Kasim? Kitu gani? Mimi bwana nimekaa hapa nasikiliza. Mimi sitii neno lolote. Unajua siku ile nilikwambia Harith amefurahi, nilimuuliza swali kama Harith, hivi kwanza niambie bwana, mimi katika huu research mimi nafasi yangu nini? Kimaskhara. Sasa wewe kwani kazi yako ujue? Mimi kazi yangu naijua. Kazi yako nini? Kama bwana, mimi dereva wa daktari. Namchukua hapa, nampeleka hapa, ndo kazi yangu. Sema wewe kazi yako dereva. Ndo kazi yako dereva. Kazi yako dereva. Sasa akimwambia mbona unapenda maskhara wewe? Kaambia wewe kazi yako gani? Wewe niambie kazi yako. Akasema mimi kazi yangu. Wewe kazi yangu? Kaambia mimi kazi yangu mimi naijua bwana. Mimi research assistant, mimi msaidizi wa daktari. Akasema mimi nilikuwa nadhania kazi yako, kumbe yako naijua. Tunataniana tu. Alikuwa amefurahi sana siku ile. Na nitakwambia Harith ile furaha yake, afu yalijengeka mahaba baina ya Harith mkewe mzee Mkwawa na yeye Mkwawa, kiasi ambacho siku moja mimi alinipa shock of my life. Ananiambia Mohamed, kanipigia simu akasema Mohamed, nataka uende Tanga mjini kwa hisani yako kaninue Triniton TV size kubwa kabisa kwa mzee Mkwawa akikaa pale sitting room na mama, sio tena ile wachungulie, wakae relax wanatizama television. Nikamwambia tayari bwana, mimi nimekwenda mjini katika duka kubwa kabisa linauza television, nikanunua ile. Sasa mzee Mkwawa ile nyumba na zamani amehama, kahamia nyumba kati kati, manake kufika kwanza gari haingii gari. Sasa sisi tumeubeba mzigo wa ile box, unajua wewe sasa television kubwa lilivyo, si kama hivi, tumelibeba. Watu wanashangaa huu mzigo huku utakwenda kwa nani? Tuyaache hayo. Kwa nini nimemuhanga? Ikawa sasa bwana Harithi na Victor Mkelo pale wanazungumza. Anaambia kila kitu tumetengeneza sisi, tumekupeni hii, tumekupeni serikali namna hii, kila kitu kimekamilika. Nyinyi mmevuruga na mnaendelea kuvuruga. Kumbe mzee bwana alikuwa anafuatilia kila kitu, kila kitu, chaguzi zote zile anaona ile vurugu ile bwana. Siku hiyo bwana tumekwenda tena, akamwambia Harith, mimi niko tayari tuzungumze hili, lakini naombi, mimi nataka mke wangu awepo. Akamwambia hakuna shida, kwa sababu nataka awepo ni kuwa kuna mambo mengi mimi naweza kuwa nimesahau, atanikumbusha, kwa sababu hata huko kifungoni nilikuwa kupelekwa mimi, maana alipigwa ile exile, ile detention yake huko ndani ya nchi ile, lakini ndani natulizwa huko Sumbawanga, wapi ndani huko. Sasa siku ya pili mimi nikamwambia Harith, mimi siingii leo, mimi ni mtu wa Tanga, na yeye mzee Victor Mkelo anajua mtu wa Tanga, nataka awe free kusema chochote mbele yako, iwe one on one, we na yeye tu. Jirani kuna msikiti, nikapaki gari pale, Harith yeye akaenda, mimi nimekaa pale, we wamezungumza, wamezungumza, wamezungumza. Ule mwendo aliokuwa anakuja nao Harithi kwenye gari pale, nikajua leo Harith kafurahi. Ule mwendo si mwendo ule. Kaingia kwenye gari, naambia bwana, leo mzee kaniambia kila kitu, katoa ile pazia lile. Lakini tumekupeni kila kitu Rashid, tumekupeni serikali kila kitu, one pleta, mbona mmevuruga mambo?
Huo mtaa mmoja ishakupitisha bwana, tosha bwana.
Nimepata mengi kwenye mtaa huu.
Lakini jizungumze na mimi na Oxford University Press. Oxford bwana. Sasa nikawa mtu maarufu.
Naam.
Kukawa na mradi Oxford wakaandika kitabu. Wakati ule managing director wa Oxford University Press alikuja mmoja anaitwa Abdul Kasim Ismail. Akipenda sana kusoma kazi zangu katika magazeti New Africa, New Africa hivi na nini. Siku moja akanitafuta Dar es Salaam, kaja mpaka Dar es Salaam hapa. Yeye ofisi yao ilikuwa Nairobi. Maskini siku ile kaja ofisini, mimi nimesafiri, akanikosa, lakini akaacha salamu. Akaniandikia pale, mimi naitwa Abdul Kasim Ismail, napenda tukutane. To make a long story short, tukakutana Abdul Kasim Ismail. Akaniambia, Mohamed, wewe nakiona nauona una kipaji cha uandishi, kwani uandike kitabu? Nikamwambia mimi nishaandika kitabu, lakini kwa bado mswada, nitakuonyesha. Nikampa mswada wa kitabu cha Abdul Sykes, The Life and Times of Abdul Sykes. Walikutana mara ya pili, akaniambia kitabu kizuri sana, lakini Oxford sisi hatuwezi kuchapa kazi hii. Nikamwambia na imepita mikono mingi kazi, wa kila mtu anasema kazi nzuri, hawezi kusema hawezi kuchapa. Hii kitabu kizito sana, hawezi kuchapa. Lakini mimi nitakufahamisha kwa watu London pale, watachapa hichi kitabu. Ndio sababu kitabu kikachapwa London. Sasa akaniambia, Mohamed, usiwe mwandishi wa kitabu kimoja. Kuna mradi wa kuandika vitabu vya historia kwa ajili ya shule za msingi. Mimi nataka nikutie kwenye mradi ule, utuandikie, lakini vitabu vya watoto wa shule za msingi wanasoma lugha, tunasomesha lugha ya Kiingereza, lakini isiwe hivi hivi, yani ni abstract. Wasome lugha ya Kiingereza katika zile readers, lakini vile vile wajifunze na historia ya nchi zao, wapate uzalendo, wajue wazee wao walifanya nini. Nikamwambia mimi sijawahi. Akasema rais, mimi nitakufundisha namna ya kuandika. Hawa watu bwana hodari bwana. Siku hiyo bwana Tanga niko ofisini, wanaingia DHL bwana, na box la pata hivi bwana. Linatoka hapa Oxford Nairobi. Tia saini hapa. Nafungua nakuta vitabu mfano wa hivi bwana. Hivi nimekupa, huu ndio mradi wetu ule. Lakini vitabu vingine readers vya Oxford bwana, chungu mzima bwana, ziko mle. Nikampigia simu akasema, wewe pitia soma utapata maana Q nini unaweza kuandika vipi bwana. Mimi nikakaa bwana, nipite ile hata kupita wiki bwana, nimempa mswada. Hajapita wiki bwana, umenijibu mswada tumeupata. Mimi nikenda Oxford. Wakati huo wamehama mjini, wanakaa Waiyaki Avenue, ndio ilipo ofisi yao. Nimekwenda pale bwana. Sasa naingia tu pale, unajua ofisi zao Oxford, wale maeditor ni deski tu. Kama unavyoona ofisi za World Bank siku hizi ndio style open. Naingia naona wanabonyezana. The author has come. Sio mwandishi amekuja, mwandishi. Kumbe kile kitabu bwana walikipenda sana, kiasi ambacho walikuwa na hamu ya kumwona huyo aliandika hichi nani? Hiki bwana, The Torch on Kilimanjaro. Sasa nikakaa na msichana mmoja wa Kijaluo, ana Kiingereza huyo. Akaniambia, bwana Mohamed, hebu tupitie hichi kitabu tumalize, twende tukichape. Tukakaa pale, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tukamaliza pale bwana. Kitabu kikachapa bwana mwaka 2006.
Kitabu kikatoka bwana. Wakaja Dar es Salaam hapa Kempinski, ikafanyika uzinduzi na wakazindua kitabu hiki pamoja na kamusi la Kiswahili. Na nakumbuka alikuja Sheikh Abdel Nasir kwa ajili ya, na mimi wakanipandisha kwenye kilingo pale, nikazunguka nikazungumza, na walikuja maofisa wote wa Wizara ya Elimu Oxford bwana, wana vishindo wanapo na kulikuwa na karibu watu 50 walialikwa, na kila aliyekuja alipewa nakala ya kitabu hiki na kamusi ya Kiswahili na vitu vingine vya Oxford. Unabeba sa mzigo. Nikapanda pale juu nikazungumza na waandishi wa habari Oxford, akaniambia, Mohamed, kitabu hiki tunataka sisi tupate pesa Oxford, na vile vile tunataka na wewe upate pesa vile vile. Msiba mkubwa ukatokea.
Upi Sheikh Mohamed?
Hichi kitabu hakikupendwa.
Hakikupenda.
Wizara ya Elimu hawakukitaka kitabu hiki. Oxford nazungumza nao, wanaambia, Mohamed, sisi hatuchapi kitabu isipokuwa wataalamu wetu wameniambia kama hiki tutauza. Ripoti zetu zinasema wewe mwandishi mzuri. Na hapo washaniambia niwape mswada wa pili, na wanao mswada wangu mwingine. Wanaambia kuna kitu sisi hatuelewi. Anasema hiki kitabu Big Struggle hiki sisi tunatengeneza hela nyingi Kenya, kinasomwa Kenya. Hicho sawa sawa na kitabu hiki ni kuwa wanaeleza watoto humu wanasoma vipi uhuru ulivyotafutwa, huku Kenyatta, huku Mwalimu Nyerere. Lakini nashangaa kwa nini hiki tunauza Kenya, hiki Tanzania kitakiwi. Baada ya muda wakapata jibu, wakaniambia, Mohamed, tunakurudishia msaada wako, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mohamed, wewe ni mwandishi mzuri, lakini tatizo nadhani liko hapo nchini kwenu. Kitabu hicho ambacho rudisha mswada leo ndio hiki, The School Trip to Zanzibar. Na kitabu hiki leo kinasomeshwa hapa katika shule na kina ithibati ya serikali.
Wizara wameruhusu sasa.
Inaelekea. Ni kitabu ambacho kimependwa. Huu sasa nadhani mwaka wa pili kipo. Oxford wakanitia kwenye An Anthology from Africa, waandishi wa nchi tofauti tofauti za Afrika, na mimi wakaniingiza katika kitabu hiki The Mermaid of Msambweni. Kimekusanya hadithi nyingi nyingi, na mimi kuna hadithi yangu moja Oxford hao bwana. Sasa huo ndio mtaa mwingine ndio kupitisha. Hiyo unaona The Bullfight, New Progressive Primary English, na hiki The Torture in Kilimanjaro kinakwenda toleo la tatu sasa, lakini hapa bado hakijakubalika. Nimekuingiza kwenye mtaa mwingine.
Yeah.
Sasa haya ndio changamoto ambazo unapata. Sasa basi,